Yes, bwana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa bana all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoa kauli kumwomba Harmonize. Hii ni baada ya mzee mzima Diamond Platnumz bana kuendelea kusumbua na video remix yake ijulikana kwa jina la Komasava, ambapo amemshirikisha mzee mzima Jason Derulo. Sasa hivi leo bana, kwenye kurasa mbalimbali za mtandao wa Instagram bana, kumeenea kwa taarifa ambazo zimetoka kwenye ukurasa rasmi wa Twitter ya mwanadada Mange Kimambi akizungumza kumtaka mzee mzima Harmonize afanye jambo ili kumpoteza bwana mkubwa Diamond ambaye hivi sasa amekuwa kama vile anakela watu ambao wamekuwa hawamfuatilii, kwa maana kwamba bidada Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba uko wapi kaka wa taifa, uko wapi Harmonize? Kwa nini Diamond amekuwa akisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya hii nyimbo yake ijulikana kwa jina la Komasava? Kwa nini usifanye jambo ili umpoteze? Ni kauli ambayo ameiandika bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter, na habari hii bana imekuwa ikisambaa sana kwenye mtandao wa Instagram hivi leo. Kila mtu amekuwa akizungumzia hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi, na wengi kusema kwamba kwa nini Mange Kimambi amekuwa akimfatafata sana mzee Diamond licha kuwa Diamond amemfungia vioo bidada Mange Kimambi, kwa sababu tokea Diamond aachie hii video remix ya Komasava, Mange Kimambi amekuwa akikosoa sana. Mara anasema ya kwamba Komasava ni miongoni mwa video ambazo kiukweli zimeshutiwa kwa bei rahisi, lakini Diamond amekuwa akitangaza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ametumia gharama kubwa sana kushuti hii Komasava, na kufika mbali zaidi Mange Kimambi kusema kwamba mzee mzima Diamond bana ametumia location za nchi kama nne hivi kweli kwenye hii video yake, lakini hizo locations zimeonekana ni maeneo ya local area, kwa maana kwamba ni maeneo ya bei rahisi, lakini Diamond anakuja kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza kusema kwamba ametumia gharama kubwa sana. Lakini alifika mbali zaidi bidada Mange Kimambi kutoboa siri kusema kwamba Diamond bwana hakumlipa Jason Derulo, lakini Jason Derulo kama vile amejitolea hivi kwa mzee mzima Diamond, kwa sababu Jason Derulo ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana huko Marekani. Kwa hiyo Diamond asingeweza kumlipa Jason Derulo pesa ambayo Jason Derulo ameiweka kwa ajili ya ukitaka kumshirikisha kwenye either video yako au audio. Kwa hiyo mzee mzima Jason Derulo bwana ana thamani kubwa sana kuliko Diamond. Kwa hiyo Diamond ni ngumu sana kumlipa Jason Derulo. Kwa hiyo Jason Derulo alionekana kwamba kama vile alijitolea tu kwa mzee mzima Diamond. Mambo yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii tokea Diamond aachie hii video yake ya Komasava tokea siku ya juzi, na wale ambao wamekuwa wakimchukia Diamond kuzungumza mambo mengi kumuunga mkono bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza, lakini baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimuunga mkono mzee mzima Diamond wamezungumza mambo mengi sana kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanapeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania, licha kuwa Diamond amejawa na maadui wengi sana kwa kile ambacho amekuwa akifanya, lakini uzuri wa Diamond ni kwamba amekuwa asikilizi kile ambacho kinazungumzwa na wale maadui zake. Yeye anachojali ni kwamba anafanya kazi bora na watu wameipokea vizuri, hicho ndicho ambacho amemaliza. Lakini Diamond anaendelea kuwakomesha maadui zake baada ya kuendelea kufanya promotion zaidi kwenye hii video yake, na kiukweli video inatembea sana huko YouTube mpaka hivi sasa inakaribia siku ya tatu, lakini ina zaidi ya milioni 3 point something, kwa maana kwamba inaendea milioni 4. Ni jambo ambalo kiukweli Diamond anastahili pongezi. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimuunga mkono mzee mzima Diamond kwa hiki ambacho amekuwa akifanya. Sasa tokea Diamond bana aachie hii video yake ya Komasava, ukweli ni kwamba yeye mwenyewe Diamond amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba akiomba mashabiki zake waendelee kumsupport na kuomba mashabiki zake wazibe masikio kwa wale ambao wamekuwa wakizungumzia vibaya Komasava, na yeye kusema kwamba hakuna msanii yoyote ambaye anaweza akaachia nyimbo ambayo itaizidi Komasava ya mzee mzima Diamond mpaka pale ambapo baadhi ya mashabiki wa Diamond watakapoichoka Komasava, ndipo hapo ambapo itapoa. Lakini Diamond amezungumza kusema kwamba hata kama itatokea itapoa hii video remix ya Komasava, ataachia video official ya Komasava, kwa maana kwamba hii ambayo inatamba hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ni remix tu ambapo amemshirikisha mzee mzima Jason Derulo, lakini official video ya hii nyimbo ya Komasava bado hajaitoa. Kwa hiyo Diamond ameendelea kuwasisitiza wale wote ambao wamekuwa wakimchukia na kusema kwamba hii ni remix tu, lakini official video bado haijatoka. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana mpaka kufika mbali zaidi Diamond kuweka wazi gharama ambayo ameshutia hii Komasava, na hayo pia ilizua gumzo kubwa sana na kumuibua bidada Mange Kimambi kwa mitandao ya kijamii kuanza kuzungumza kuonekana kwamba Diamond hana hiyo pesa ya kuweza kushutia video, kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifake maisha, ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakizidisha sifuri kwenye kila pesa ambayo wanakuwa wakiitangaza kwenye video ambayo Ambazo amekuwa akishoot. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa siku ya leo bana, bidada Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba anamhitaji kaka wa taifa hapa, anamzungumzia mzee mzima Harmonize, naye pia afanye jambo ili aweze kumpoteza mzee mzima Diamond kama vile Diamond alivyompoteza bwana mkubwa Marioo. Tokea Diamond ameachia hii video yake ya Komasava Remix, mzee mzima Marioo amekuwa akipotea sana kwenye ile video yake julikana kwa jina la Hakuna Matata, na kiukweli watu wamesimama kabisa kuifuatilia Hakuna Matata, wamekuwa wakifuatilia ngoma ya mzee mzima Diamond. Kwa hiyo Mange Kimambi amemuomba Harmonize naye pia afanye jambo kwa maana kwamba aachie video ya Sensema ili naye aje kumshusha mzee mzima Diamond kwenye trending kama Diamond alivyomshusha mzee mzima Marioo. Sasa kitendo cha bidada Mange Kimambi kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Mange Kimambi amekuwa akijikomba komba tu kwa Harmonize, licha kuwa Harmonize kama vile haoneshi ushirikiano kwa Mange Kimambi. Na hata kwenye hii video, I mean, kwenye hii audio ya Sensema alisikika mzee mzima Harmonize akizungumza kusema kwamba Mange Kimambi akipita teke teke tupa kule, kwa maana kwamba kama vile hataki Mange Kimambi awe karibu yake, na ndio maana ameonesha naye pia kama vile kumchukia hivi Mange Kimambi. Lakini Mange Kimambi anaonekana kwamba kama vile anajinyenyekeza hivi kwa mzee mzima Harmonize, kama vile akijikomba komba hivi kutaka kuomba urafiki ili aweze kutengeneza mazingira ya kuendelea kumfanya Harmonize aendelee kufanya competition na mzee mzima Diamond, licha kuwa baadhi ya watu hawaamini beef la Diamond na Harmonize. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Harmonize na Diamond wamekuwa wakiyatengeneza tu haya mabifu ili waweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye Mange Kimambi amekuwa alifahamu hilo, anadhani kwamba Harmonize kama vile ana beef kweli hivi na mzee mzima Diamond, wakati wa wilaya bana wametengeneza hichi kitu ili waweze kujipatia umaarufu na endelee kupata pesa kupitia mashabiki zao. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya mashabiki kumzungumzia Mange Kimambi kuonekana kwamba kama vile amekuwa akijipendekeza sana kwa mzee mzima Harmonize tokea aanze kutangaza kusema kwamba anamtaka Harmonize aachie video ya Sensema ili iweze kumshusha mzee mzima Diamond kwenye trending na hii ngoma yake ijulikana kwa jina la Komasava ambayo amekuwa akitamba nayo hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii bana. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi kumwomba Harmonize aachie video ya Sensema ili iweze kushindana na video ya mzee mzima Diamond ijulikana kwa jina la Komasava Remix ambayo amemshirikisha bwana mkubwa Jason Derulo, unahisi kwamba Harmonize akiachia hiyo video ya Sensema, unadhani kwamba ni kweli inaweza ikamshusha bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye trend kama ya Diamond alivyofanya kumshusha mzee mzima Marioo? Na unadhani kwamba Komasava ni miongoni mwa video ambazo zitaendelea kudumu muda wote mpaka pale ambapo Harmonize atakapokuja kuachia hii video yake ya Sensema ndio itaweza kumshusha mzee mzima Diamond? Hem, drop ya comment juu hiki ambacho nimekusogezea. Unadhani kwamba hii Sensema na ngoma ya bwana mkubwa Diamond ijulikana kwa jina la Komasava, unahisi kwamba itaweza kufanya competition kweli, kwa maana kwamba Harmonize anaweza kufanya competition na mzee mzima Diamond juu ya hizi video zao ambazo tutakazokuwa wameziachia huko YouTube? Ukidrop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa tengele kali ambako anatenda Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kuturn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.